Naye kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kwa mara ya saba mtawalia amekatili matakwa ya korti kufika mbele yake ili kuelezea wako wapi wanaume watatu ambao walichukuliwa kwa nguvu katika mtaa wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Mushiri, ni kwamba kutokana na ujeuri huu mahakama kuu imempata kwa hatia ya kudharau mahakama.
Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli alitarajiwa kufika mahakamani mchana huu ili kutoa majibu kuhusu kupotea kwa watu watatu katika eneo la Kitengela. Hapo awali mahakama ilikuwa imemwamuru kuachilia wanaume watatu Bob Njagi, Aslam Longton na Jamil Longton wakiwa hai au wamefariki. Mawakili wa Masengeli walimfahamisha Jaji Lawrence Mugambi kwamba Masengeli alikuwa akijihusisha na shughuli za kuhakikisha usalama katika maeneo ya kaskazini mwa nchi, hivyo basi hakuweza kuhudhuria. Katika nafasi yake, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Langat alifika katika kikao hicho.
It is in the public domain. The character and insecurity that the country has been facing from the side of Lamu and the side of Northeastern.
On a matter similar.
Nelson Havi ambaye ni wakili wa waliopotea alidai kuwa Masengeli anapasa kuwajibika kibinafsi kwa kukiuka agizo la mahakama. Alibainisha kuwa licha ya Masengeli kupewa nafasi ya kusikilizwa, amevalia mahakama vazi kiburi.
And my lord, it is in the public domain that the first respondent was taking pictures and having a tete-a-tete with the Cabinet Secretary Interior, the DCI Director, and the Deputy of the National Police Service, and the same were posted and shared by the Cabinet Secretary of Interior on his X account.
My Lord, the very criminal justice system that the first respondent stands for is incapable of performance but for reliance upon court orders. It will therefore be turning logic over its head to allow the National Police Service, which comes to this court day after day for summons, to compel attendance, for warrants to enable a search, to fail and attend court.
Kutokana na hoja hizo, Jaji Lawrence Mugambi alimpata Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli na hatia ya kudharau mahakama.
The first respondent, Acting Inspector General of Police, is guilty of contempt of court, and the court ought to punish him accordingly. Further, the court would like to note that there has been unbecoming conduct by a senior police officer, the former JPU Commandant, Lazarus Opicho, now the head of VVIP Protection Unit in the police, which the court considers as bordering on intimidation. I thus order that Mr. Lazarus Opicho be and is hereby summoned to explain the conduct that included calling my bodyguard and the driver, trying to ascertain my whereabouts behind my back.
Jaji Lawrence Mugambi atatoa hukumu yake Ijumaa hii. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.